Okay, karibu MKONGWE Farm. Hii ni video nyingine. Siku ya leo nitaenda kukufundisha namna gani unaweza kutengeneza banda kwa bei rahisi kabisa kwa gharama ya chini ya 100,000. Yaani unatengeneza banda chini ya 100,000. Chukua kalamu na karatasi, nisikilize hesabu na pia utaangalia na eneo ulilopo na hesabu unazopiga. Inaweza ikawa chini zaidi au ikazidi kidogo, lakini mara nyingi inakuwa ni chini ya hesabu hizi ninazokupigia. Hao unaoona hapa mbele yako guys ni kuku hawa, ni mbegu. Hii mbegu kuna video nimeandaa specific kwa ajili ya kuelezea mbegu hii. Sawa, hawa kuku wana miezi 5.5, lakini utaona wana maumbo makubwa kweli. Nitaeleza anachanganyaje chakula na lishaje. Kuna video ya kwanza ilionyesha toka naingiza kuku wa kwanza, hawa ni bechi nyingine. Kwa hiyo pia kuna, usisahau kufuatilia video nyingine, kuna maelezo ya hao kuku. Leo tunakomaa kwenye banda kwanza. Kitu cha kwanza kwenye banda hili, banda hili lina vitu vitatu vya kuzingatia. Vitu vitatu. Kitu cha kwanza kuna chicken wire, kuna wire mesh, kuna mabanzi, misumari, alafu na mifuko ya salfeti. Hii mifuko ya salfeti iko aina mbalimbali. Kuna mengine wanauza kwenye, kuna maturubali makubwa, mifuko makubwa yale ya kuhifadhia chupa viwandani, chupa za plastiki. Yale ndo nimeyatumia hapa. Unaweza kupata hayo au ukachukua mifuko ya salfeti ile mikubwa kidogo, maana haya nimeyachukua kwa sababu ni magumu. Yaani ukiangalia ni salfeti lakini kidogo ni ngumu, haiharibiki kwa urahisi. Sawa? Alafu kuna lailoni. Sasa ukinunua mifuko ya kiwandani haya huwa yanauzwa 2500 limoja. Limoja linakuwa na mita 2 na point. Lakini ndani yanakuwa na lailoni, ambapo lailoni hizi pia tumekuja kuzitumia juu ya banda hapa kwenye paa letu la banda. Kwa hiyo cha kwanza misumari hapa imetumika ni kidogo. Hapa tumetumia misumari haijazidi shilingi 10,000. Misumari ambayo imetumika kwenye banda lote hili. Sawa eh? Kwa hiyo utatenga 10,000 ya misumari. Tukija kwenye upande wa waya, tumetumia waya mesh. Ngoja nikuoneshe ndani ya banda. Sawa eh? Ukiangalia ndani ya banda utaona tuna chini huku, baada ya hii draft ya banda utaona kuna waya, kuna box kubwa. Tunasema hiyo ni waya mesh, alafu kuna waya mwingine ni chicken wire, una boxi ndogo. Sawa. Au wengine wanaonekana wamelala huko chini ya banda wanakula baridi kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo huu waya wenye boxi kubwa huu, huo ndo waya mesh. Huu wenye boxi vidogo dogo, hiyo tunasema ni chicken wire. Sawa eh? Alafu kwa juu ndo utaona hizi safleti, mifuko hii nimepaulia. Sasa huu wenye boxi kubwa huu ambao umetoka mpaka huku nje huu kwa kawaida huwa unauzwa bei kutokana na eneo. Kwa mimi eneo nililopo wanauza shilingi 10,000 moja. Na hapa tumetumia mmoja tu peke yake. Lakini sehemu nyingine wanauza shilingi 12,000, sehemu nyingine 8,000. Sawa, sisi tumetumia shilingi 10,000. Kwa hiyo pamoja na hela ya misumari tayari inakuwa ni shilingi 20,000 hiyo. Huu wa chicken wire huu wa kuku wenye mashimo madogo madogo wanasema ni chicken wire. Huu tumetumia mita 4, 5,000 5,000 wanauza kwa huku mita moja. Sehemu nyingine wanauza bei tofauti kidogo chini, sehemu nyingine wanauza 6,000 na 7,000. Lakini maximum ni 5,000 kwa bei ambayo ni reasonable, inafahamika kwa sehemu nyingi ni 5,000. Japo kuna sehemu kama ni kijijini wanapandisha kidogo, kama ni mjini unakuta imeshuka ni 5,000 kawaida. Kwa hiyo tumetumia mita 4 ambayo ni 20,000. Tukiweka mita moja ya huwa ya shilingi waya mesh ni shilingi 10,000 na kwa 30,000. Tukiweka misumari 10,000 na kwa shilingi 40,000. Sawa. Banda hili la uwezo wa kulaza kuku 100 kama nilivyowaambia mara ya kwanza. Tukija kwa upande sasa wa mabanzi, hapo tayari kuna 40,000. Mabanzi tumetumia mabanzi ya shilingi 40,000. Sasa mabanzi inategemea, huku wanauza mabanzi kidogo bei nzuri. Kuna huku tunanunua banzi moja la mita 3 mpaka 4 kwa shilingi 1,000, lakini ni membamba kidogo kama unavyoyaona. Kwa hiyo hapa tumetumia banzi 40 kwa lugha nyepesi. Banzi 40 ambazo ni paka pamoja na kuzungushia uzio kwenye hii mifuko juu na chini. Kwa hiyo ni banzi 40 peke yake. Kwa hiyo hapa kwenye banda zimeenda kama banzi 30 tu peke yake. Kwa hiyo 40,000 ya banzi, ukiweka 40,000 ya tulipiga hesabu ya wire mesh na chicken wire pamoja na misumari, tayari ni shilingi elfu 80 tayari unapata banda kama hili. Kilichoongezeka ni mifuko. Mifuko sisi tumetumia 20,000 peke yake, ambapo kwenye mifuko hii tulionunua viwandani tukapata na ile lailoni ya kuweka juu. Sawa. Kwa hiyo ile lailoni ya kuweka juu imetusaidia sisi, tumepaua kwa kutumia mifuko, alafu tukaja tukaweka lailoni juu ili kuzuia maji yasiingie ndani ya banda. Maji.